Mkurugenzi wa Manispaa Ilala inawatangazia wakazi wote kuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa homa ya dengue katika
Gari la matangazo la kuhamasisha wananchi kujikinga na dengue likipita mtaani kutoa ujumbe juu ya wananchi kuchukua hatua ya kujikinga na ugonjwa huo.
Ugonjwa una dalili zifuatazo: kupata kwa homa kali, maumivu ya kichwa.
Dakika chache baadaye, msafara wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu unawasili hapa, na mara tu baada ya kuwasili, zoezi la kupiga dawa ili kuua masalia ya mbu waenezao dengue likaanza. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu zoezi hili, Waziri Ummy Mwalimu amesema mpango huu ni sehemu ya kampeni iliyozinduliwa na serikali katika kupambana na ugonjwa wa dengue.
Tokeni kwenye fikra zile kwamba tunapambana malaria kwa kugawa vyandarua na kusubiri watu waumwe tugawe vipimo bure na dawa za malaria bure. Kwa hiyo mpango wa kudhibiti mbu, nashukuru, unajua ndio Waswahili sisi tunasema la jabali kaondoa ba. Kwa hii dengue imetufanya mimi pamoja na wenzangu wizarani tuseme nini ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo jana, wiki iliyopita, tumeshatengeneza mpango mkakati wa taifa wa udhibiti wa mbu. Ukidhibiti mbu hawa, tunapambana na malaria, tutapambana na dengue, tutapambana na chikungunya, tutapambana na homa ya Zika na tutapambana na homa ya manjano.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema na mbunge wa jimbo la Ilala Musa Zungu wanasema katika kupambana na ugonjwa huo wananchi wanatakiwa kuwa mstari wa mbele.
Tunaomba dawa hizi badala kutumia nguvu kazi ambayo nilipwa, wananchi wapewe elimu crash program ya kuweza kutumia dawa hizi na kuzimwaga wenyewe majumbani. Itapunguza ugonjwa kwa kiwango kikubwa sana tukiweza kufanya zoezi hili sisi wenyewe.
Kwa hiyo haya maeneo ambayo yote yameathirika pamoja na mchafukoge, dawa hizi tutaendelea kunyunyuzia, lakini pia kama waziri alivyosema, tutaweza kuwapa wananchi waweze kunyunyuzia wenyewe majumbani kwao ili kupunguza vimelea vile vya ugonjwa wa dengue.
Kampeni hii ya upulizaji wa dawa katika eneo hili hatarishi kwa mazalia ya mbu hapa Mchikichini imewaibua wakazi wa maeneo haya ambao wanaonekana kupongeza jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana na ugonjwa huu.
Nimelipokea kwa mikono miwili kama sio minne, kwa sababu kwanza limekuja kuondoa tatizo sugu ambalo linawakabili wananchi wangu wa kata ya Mchikichini, tatizo la dengu. Ukiangalia rekodi zinaonyesha kwamba dengu imeanza katika eneo la bonde la Mto Msimbazi.
Waziri Ummy Mwalimu kwa namna anavyopambana katika nchi yetu kuhakikisha wananchi wake wanaishi katika mazingira bora na kwa afya nzuri. Kwa hiyo hili nilipokea, lakini sisi bahati nzuri manispaa alivyotoa agizo tu tayari tulishanunua mashine zile takriban 12 na tulishaanza kupulizia dawa, na leo amekuja ameziona zile mashine.
Kwa mujibu wa Waziri Ummy Mwalimu, takwimu za wagonjwa wa dengue hapa nchini zimeendelea kushuka, ambapo kwa mwezi wa 5 mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wagonjwa 2700, huku mwezi wa 6 hali ikipungua na kufikia jumla ya wagonjwa 700, ambapo ameitaka jamii kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya ugonjwa huo, kwani kinga ni bora kuliko tiba.